الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق أجمعين، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Watukufu ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi cha umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nianze kwa kuwahusia, nikihusia nafsi yangu dhaifu kumcha Allah tabaraka wa taala na kufuata maagizo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kabla ya kuingia kwenye mada yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, kwanza kila mmoja miongoni mwetu ana uwajibu mkubwa wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena na tena kwa mengi mazuri, kwa ofa kubwa, kwa bakhti kubwa, kwa kuwa yeye ni mmoja kati ya wengi waliochaguliwa kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna wengi walitamani, waliweka matarajio kwamba watafunga na wataidiriki Ramadhani ya mwaka huu, lakini kwa mapenzi ya Allah, kwa uchaguzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zetu hao hatunao tena katika mgongo wa dunia, na wameshayaanza maisha mengine ya barzakh, wameshaenda kuonana yayo yale yote walioyafanya katika ulimwengu huu wa dunia. Mimi na wewe, Mwenyezi Mungu ametuteua si kwa ujanja wetu, si kwa labda kwa taa zetu nyingi, si kwa ujanja mwingi, isipokuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu atujalie sauman maqbul katika mwezi wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu azijalie funga zetu zikatutetee kesho baada ya kuondoka kwetu katika ulimwengu. Ndugu zangu, mwezi huu ni mwezi wa kheri nyingi sana, ni mwezi wa baraka tele, ni mwezi wa mafanikio, lakini kwa bahati mbaya ndiyo mwezi wa hasara pia. Hii Ramadhani ndiyo mwezi wa mafanikio, lakini ni mwezi wa kupata thawabu nyingi mno. Lakini pia geuza upande wa pili wa shilingi, mwezi huu wa Ramadhani ndiyo mwezi wa hasara na ndiyo mwezi wa kumpeleka mwanadamu motoni karibu mno kulikoni hata miezi mingine ya kula mchana. Kama ilivyokuwa Ramadhani ni karibu mno kuingia peponi, basi kadhalika Ramadhani ni karibu mno kukupeleka motoni. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, rubba saimin laisa lahu min saumihi illa aljua wal atash. Ukitaka kujua kwamba mwezi huu ni mwezi wa mtihani pia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yawezekana mfungaji aliyefunga subhi mpaka jioni akawa hana anachopata jioni isipokuwa kushindana njaa na kushindana kiu. Basi unaweza ukafunga mpaka jioni, lakini ukawa hauna ulichopata isipokuwa ulichoambulia ni kushindana njaa tu na kushindana kiu, basi hujalipa thawabu hata moja. Mwenyezi Mungu asitujalie katika watu hao. Lakini Bwana Mtume huyo huyo akasema tena, faman lam yada qawla az-zuri wal amala bih, mtu ambaye amefunga lakini akawa hakuacha maneno ya uzushi, maneno ya ovyo na maneno machafu, akawa bado anazungumza, anacheza kalata, mwisho wake anakula mavi, analamba dume, anasafiri hali ya kuwa amekaa. Na wacheza karata inafika wakati mpaka wanaoana mwanaume kwa mwanaume umo umo kwenye karata zao. Sasa Mtume anasema mtu ambaye kafunga lakini hakuacha maneno ya uongo na uzushi na anaendelea kuufanyia kazi uzushi huo, Mtume anasema mtu funga yake mtu huyo haitasihi, haitakubaliwa na itakuwa miongoni mwa sababu ya kumpeleka motoni. Na ukisoma hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad, kuna vitu vitatu Bwana Mtume amewaapiza umma wake kwa kusema amepata hasara, wamepata hasara watu wa aina tatu. Mtume anasema wameangamia na kupata hasara watu wa aina tatu. Mtume wa kwanza akamtaja kwa kusema mtu ambaye amewadiriki wazazi wake wawili wakiwa hai au mmoja, akawa akashindwa kumfanyia mema, akakosa pepo kupitia mzazi wake yule, huyu kapata hasara. Mtu wa pili, man adrakahu Ramadhan, mtu ambaye Ramadhani imemdiriki akiwa hai mzima na afya tele, akashindwa kutumia ofa ya Ramadhani kupata pepo, mtu huyu naye amepata hasara kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Mtu wa tatu aliyepata hasara, man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, Yule ambaye ametajwa Bwana Mtume Muhammad mbele yake lakini akashindwa kusema sallallahu alayhi wasallam. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, hutuba yetu ya leo fupi itazungumza fadail shahri Ramadhana, matukufu mazuri yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Matukufu ama mazuri yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mazuri ambayo hayapatikani katika mwezi mwingine isipokuwa Ramadhani tu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha sisi ummati Muhammad, ametupendelea sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kutuletea mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao wanachuoni wanauita ni shahrul judi wal ihsani. Unapozungumza mwezi wa Ramadhani, maana yake unazungumza mwezi wa ukarimu na ihsani. Mwezi wa ukarimu si wa wewe tu na ndugu yako kufanyiana ukarimu, hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na ukarimu wake wa kila siku, lakini ukarimu wake ndani ya Ramadhani unakuwa zaidi kuliko ukarimu wa mwezi mwingine. Mwezi huu, moja ya mazuri yaliyopo ndani huu mwezi huu ni mwezi wa mudhaafatul ajri wathawabi, ni mwezi ambao wa kuongezewa malipo na thawabu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, atakum shahru Ramadhana. Nataka tuanzie hapa. Bwana Mtume Muhammad alikuwa akiwaambia sahaba wake, atakum shahru Ramadhana, umewajilia, umewafikia mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrul judi wal baraka, mwezi wa ukarimu na baraka. Kisha Mtume akasema, faman taqarraba fihi ila Allahi bi khaslatin min khisali alkhair kana kaman adda alfarida fima siwa. Mtume anasema yoyote atakayejikurubisha kwa Allah kwa kufanya jambo lolote la kheri ambalo ni la sunna, si la faradhi. Nataka unisikilize vizuri. Mtu yoyote katika mwezi huu wa Ramadhani atakayejipendekeza kwa Mwenyezi Mungu akafanya jambo lolote la sunna, kwa mfano akaswali rakaa mbili, akaenda kumtembelea mgonjwa, akatoa hata futari kumpa mtu asiyejiweza, akamsalimia ndugu yake kwa sura ya furaha, akafanya lolote la kheri katika mwezi huu, Bwana Mtume Muhammad anasema kana kaman adda alfarida fima siwa, mtu huyo anaandikiwa sawasawa amesali sala ya faradhi katika mwezi wa kawaida ambao si Ramadhani. Hivyo kama ulikuja hapa ndugu yangu Muislamu, kabla ya kukaa ukasali rakaa mbili za sunna tahiyatul masjid, unaandikiwa umeswali swala ya dhuhuri kwa mfano katika mwezi wa kula mchana, thawabu zake. Lakini Bwana Mtume huyo huyo akasogea mbele akasema, waman adda alfaridata fi ramadana, na yule atakayesali sala ya faradhi Ramadhan. Umeswali ya subhi, adhuhuri, alasiri, maghribi na isha, umesali sala ya faradhi katika Ramadhani. Bwana Mtume Muhammad anasema kana Kaman adda 70 farida fima siwa, malipo ya mtu huyo anahesabiwa sawa sawa amesali sala 70 za faradhi katika mwezi wa kula mchana. Kwa hiyo kama kuna mtu hapa aliswali salatu subhi ama alfajiri rakaa mbili zile, basi huyo alipwi malipo ya rakaa mbili za alfajiri, analipwa sawa sawa ameswali sala 70 katika mwezi wa kula mchana. Ni ofa kubwa. Lakini kadhalika na kinyume chake, ikiwa unalipwa swala 70 na unaugeuza pia kinyume chake, kama ukuswali madhambi yake, maana yake yawezekana ikawa ni madhambi ya sala 70. Ndio maana nikasema huu ni mwezi wa kheri, wa baraka, wa ofa, lakini pia ni mwezi ambao unaweza ukampeleka mtu motoni karibu mno kulikoni hata mwezi mwingine. Ndugu zangu, hebu tumalizie kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii inasimuliwa na Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Jabir amemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, u'titu khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabli. Bwana Mtume anasema nimepewa mambo matano katika Ramadhani, mimi na umma wangu tumepewa mambo matano, hakuwahi kupewa mtume wa aina yoyote kabla yangu mimi Mtume Muhammad. La kwanza, Mtume akasema idha dakhala awwalu lailatin min ramadhana, unapoingia ule usiku wa kwanza tu Ramadhan, kwa maana kama jana jioni, ile usiku ambayo watu siku yake wanaamkia kufunga, sawa, ule usiku ulioandama mwezi tu, ukishaandama mwezi kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, Mtume anasema nadhara Allahu ilaihim, Mwenyezi Mungu anawaangalia waja wake. Mwenyezi Mungu anawaangalia waja wake. Kuna tofauti kati ya kuangalia na kuona, eh? Kuona unawezekana ukaona kitu kimepita, lakini kuangalia lazima ukusudie kwamba sasa naangalia. Naeleweka vizuri Waislamu? Sasa mwezi utapoandama, Allah si siku zote anatuona, sawa eh? Lakini ikifika ile mwezi mosi ya Ramadhani usiku, Allah anakusudia kuwaangalia kwa jicho la rahma waja wake. Na Mtume anasema waman nadhara ilaihi llah, na mtu ambaye kapata bakhti ya kuangaliwa na Allah, sio kuonwa, aliyopata bakhti ya kutazamwa kwa jicho la huruma na Allah, fala yuadhibuhu abadan, huyo mtu hatopata adhabu ya Mwenyezi Mungu milele na milele. Allah tujalie sisi na vizazi vyetu na wazee wetu tuwe miongoni mwa walioangaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi mosi ya Ramadhani. Jambo la kwanza hilo ambalo ni ofa kwetu sisi, hakupewa mtume yoyote zaidi ya Bwana Mtume Muhammad. Waja wake, watu wake, umma wake wanaangaliwa mwezi mosi, hawakuangaliwa umma wa mtume yoyote waliotangulia kabla ya Bwana Mtume Muhammad. Jambo la pili, Mtume anasema fa inna khalufa fami saim hina yumsi atyabu inda Allah min rihil miski. Jambo la pili katika mwezi wa ofa huu, Mtume anasema ile harufu mbaya inayotoka katika kinywa cha mtu aliyefunga nyakati za jioni, ile ni mzuri mno kwa Allah kulikoni harufu ya miski. Lakini katika mwezi wa kula mchana, Mtume anasema sunna upige mswaki katika kila sala, sawa eh? Laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala, Mtume anasema lau sikuwaonea huruma kwamba watapata tabu umma wangu, ningewaambia wapige mswaki katika kila sala. Maana kuna watu udarueshi wao wa mswaki wala angalii Ramadhani, anatembea nao mfukoni, akifika sehemu ya kuswali anapiga, haangalii huu mwezi gani, piga katika mwezi wa kawaida. Lakini mwezi huu wa Ramadhani ukipiga subhi usipige tena, utaondosha harufu nzuri anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala. La pili hilo. La tatu, Mtume anasema fa innal malaikata tastaghfiru lahum fi kulli yawmin wa laila. Moja katika ofa za Ramadhani, Mtume anasema malaika wa Mwenyezi Mungu wanawaombea msamaha wafungaji ya subhi usiku na mchana. Malaika wa Allah wananyosha mikono. Ikiwa wewe mwanadamu wa kawaida tu ukiomba dua katika mwezi huu wa Ramadhani, dua yako hairudi. Katika jumla ya dua za watu watatu ambazo Mungu hazikatai, dua ya aliyedhulumiwa, dua ya mfungaji na dua ya mzazi kwa mtoto wake. Sawa eh? Hizi ni dua tatu hazirudi. Wewe mtu wa kawaida tu ukiomba dua katika Ramadhani, da'watun lisaim la turad, Mtume anasema dua ya mfungaji hairudi. Lakini hiyo sio dua yako tu, dua ya malaika pia unaombewa msamaha katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani usiku na mchana. Na moja katika sharti za kujibiwa dua haraka ni mtu kukosa madhambi. Malaika hana dhambi kwa sababu wao la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Jambo la nne, tunakwenda haraka haraka. Fa inna Allaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaamuru jannatahu, ikiingia tu Ramadhani, Mwenyezi Mungu anaiamrisha pepo yake, anaiambia istaidi liibadi, jiandae pepo, jipambe pepo kwa ajili ya waja wangu wema wafungaji. Au shaku an yastarihu min taabi dunia, wameshakaribia sasa, muda si mrefu watakuja kupumzika na taabu nyingi walizopata duniani. Hivi tokea mwezi mosi Mwenyezi Mungu ameshaiandaa pepo, ameshaiambia pepo jipambe, jiandae. Ikitokea umeondoka ndani ya mwezi huu, ya Allah, ahlan wa sahlan, mambo yako safi. Lakini kama hujaondoka utakwenda kuyakuta aliyoiandaa Allah kesho, baada ya kuondoka kwako hapo ulimwenguni au baada ya kumalizika dunia. La mwisho, idha kana akhiru laila, ule usiku wa mwisho katika Ramadhani, ule usiku wa mwisho, mwezi unaandama kwenda mfungo mosi, Mwenyezi Mungu ghafara Allahu lahum jami'an, Allah anatoa ofa ya kuwasamehe na kuwaachia huru watu ambao walishapaswa kuingia motoni. Hizi ni ofa tano ama ni mambo matano ambayo hayapatikani katika mwezi wa kula mchana, hayapatikani katika mwezi mwingine isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, ibada hii imefaradhishwa kwa mujibu wa Qur'ani. Tumeamrishwa sisi kufunga kwa mujibu wa Qur'ani, maneno ya Allah. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliyemwamini Allah, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa mfunge. Tena asiyam, kuna tofauti kati ya asaumu na asiyamu, japokuwa zote ni kufunga. Unapozungumza neno siyamu ambayo tunatakiwa sisi Waislamu tuifunge katika Ramadhani, maana yake ni tarkul akli wa shurbi wa jamiil muharramati, ndo maana ya siyamu. Siyamu unayotakiwa wewe leo uifanye ni uwache kula, uwache kunywa, uwache tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, lakini pia uyaache mambo yote yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio unafunga lakini unaenda kuiba, unadhulumu ndio upate futari. Unafunga lakini unakaa na mwanamke wa kimada nyumbani. Maana hiyo hapo kuna mtu mimi nakaa, mimi nafunga, yeye na dini yake na mimi na dini yangu. Kuna watu hapa wana dini mseto na wake zao nyumbani.
Ikifika Ramadhani anafunga, yule mama yupo anampigia futari, lakini mimi silali naye. Lakini ikitokea tu shetani kampitia, hakuna kulala naye, anakwenda mambo kama kawaida. Na kuna wengine ule mwezi mosi ukifika anamuondosha yule kimada wake ambaye anaenda nyumbani kwanza kafunge, Ramadhani ikiisha anarudi. Huyu funga yake itakuwa bado haijakubalika, kwa sababu funga la'allakum tattaqun. Allah anasema mmefaradhishiwa mfunge kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliotangulia kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Zile huruma na mapenzi tunayoyaonesha katika Ramadhani, basi yale yaendelee mpaka katika mwezi wa kula mchana. Kule kujizuia na madhambi tunakokufanya katika mwezi huu wa Ramadhani, basi kuendelee hata baada ya mwezi wa Ramadhani kuondoka. Tutumie fursa katika mwezi huu. Mtume anasema man fattara fihi saiman, yoyote atakayethubutu kumfungulisha mfungaji akampa futari mtu aliyefunga, Mtume anasema mtu huyo analipwa thawabu sawa sawa na mtu aliyefunga mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana wewe katika siku moja ya jana uliyofunga ama leo, siku ya Kiyama ukaenda ukakuta kwamba mwezi pili Ramadhani 2023 ulifunga siku 10 kwa siku moja. Ukashangaa, siku 10 nimepata, siku moja nimepewa funga 10, maana yake nini? Kumbe labda uliwafuturisha watu 10. Mtu umempa hela 20,000 30, ana familia nyumbani kwake, ameenda kula yeye na watoto wake watano. Maana yake unafunga ya watu watano na ya kwako mwenyewe na kwa ngapi? Ya sita, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad. Unalipwa sawa sawa na uliyemfungulisha. Ukiwapa futari watu 20, maana yake unafunga 20 za watu na ya kwako moja. Ni mwezi wa ukarimu, ni mwezi wa ofa, ni mwezi wa kuzidishiwa thawabu, ni mwezi ambao tunatakiwa tujitolee sana. Usimuache kiongozi wako wa dini analalamika futari, sio mpaka uombwe. Ni mwezi wa kujitakarab, kujisogeza, kujipendekeza sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu azipokee funga zetu. Mwenyezi Mungu atupe afya njema tuweze kufunga mwezi wote wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu azipokee na azikubali funga zetu na akazijalie sehemu ya mema yetu kesho siku ya Kiyama. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين.